Kimya kingi akifuti deni na tena squeeze maneno mingi bila shilingi ya mkuni dem. Wale timu mafisi wamekili game, wakati ushindi upo na sisi, wangumi nyingi hamfiki kwenu. Dream ni je kuendesha ma dream car na dream nyingi, we unaendeshwa na dream car ukionya dealers zijifuata kamba za umaskini, kata kilicho mponzo bish kafa mchoma mishmama moto tushapeleka moto hamuoni Moshi bongo ndena wale wakongwa moni nyoshi dogo sijelelewa mtoto zioni soksi dogo sijelelewa mtoto zioni soksi ha only lori staki story na wa Judas maisha mtani ukialetea usomi utavurunda jenga kipaji so yaweza Ford blaza tulia serikali ukifuatilia haki jazi uyumba hehe. Safisheni nchi mkiona haitakati, warudisheni ushindi, pandisheni flagi, tutizeka nini kama pandisheni flagi. We go down, we go down, we go down, we go down. Chini ya line, cheke mkao tumekaa,
Yes.
Yeah.
wana wa mwambao wako town wameivana, TGWAN mderi south mpaka clown nimeivaa, kumbe kitanda ni moto, wakanza vinyodo na mimkaki na sina sera, nikiona shanga ni boko, nipo sambaza hilogo, nikawakwaza mioyo ya washikaji na bila hera jua utapangwa kitoto, yani na mbegu ila bado bachela na natukana matusi, kuna mwelevu nyuma ya kamera, wote washenzi, nimekuta dengu bwana nichekesha muziki umetoka wapi? Angekuwa ningemchekelea nimkosa mpenzi. Sasa sometimes mimi na seize na siwazi muziki ni wa kidwanzi.
Oh yeah, we got TGWAN here kutokea Makambako City, baby
Yeah.
Yeah.
baby. Mambo vipi?
Kama kawa, I'm good.
You good? Mishes naenda.
Kama kawa.
Makambako sasa hivi ushaambia washe radio vipi bana eh?
Nimewambia wa tune in hapa, tuko East Africa Radio kama kawa.
Safi, safi, safi.
Kwa hiyo tuna TGWAN na tuna yule mwingine nani yule? T Sigwa.
Yule Tisigwa eh.
Kuna kina T wengi, kuna T Gantozi, kuna T Boy Mili, kuna
Wanatuchanganya. Hizo T ni nini hizo?
kila mtu ya kwangu mimi
TT yako wewe sasa usimsemee TGWAN wala Titos.
mio nimefupisha, maana yake ni twisted guy who end normal.
Eh?
Kwa hiyo ile abbreviation imekuja TGWAN.
Na Togama imetoka wapi?
Togama Chanika ni jina langu kabisa. Pure, yeah.
Sasa kumbe.
Togama.
Togama, yeah.
Togama Chanika.
Yeah.
Hivi kuna sehemu panaitwa Chanika huko Dar es Salaam eh?
Ndio.
Yeah, Chanika hiyo.
Licha ilivyoitika.
Nilikoshusha mjengo wangu huko.
Ah, all right.
Mimi na makamu wa rais ndo nakaa huko.
TGWAN ni Mbantu kabisa, ni Chanika hii hapa afu Togan.
Ndio.
All right, it's different.
Southern Island kule una represent Makambako. Nimeona mna saifa zenu zile mnazichapa sana zile.
Yeah, mimi ndo
Naonaga linki zenu sema wanangu nawe mpo wengi.
sure.
Wapi huko Makambako?
Mpo wangapi?
Tuko wengi lakini organizer ni mimi.
Lakini sasa kinachonichanganyaga ni kwamba kwenye zile saifa zenu mnaenda kama wana fulani wa taarabu, kwa sababu unakuta unaweza kuona kuna ngoma mmeimba dakika 10. Ndugu yangu, dakika 10 sasa hivi kuipush dakika 10 sio swala dogo.
Noma.
Yaani dakika 10 zinaita dakika 10 za maangamizi tu. Kwa sababu kuimba dakika 10 pale mkishakuwa wengi, nategemea ungekuwa mna saifa zile angalau hata mmoja mtu akipiga bars mbili tu
Kabisa.
Fresh.
tuondoke, kwa sababu ukiangalia zile kuna dakika 10 hiyo kukaa kuangalia yule ameimba nini hadi dakika 10 zifike, inakuwa mziki kidogo.
Ndio.
Unaona TMK wale walikuwa gashazi, lakini dakika 4 3 wamemaliza shughuli.
Dakika 4 shamaliza. Sure.
Kwani nyie za kwani
Kwa nini mnaweka hivyo dakika 10 rafiki yangu, kama taarabu za Mzee Yusufu zile za zamani?
Mara kwanza ilikuwa ni kutoka Makambako ambaye kidogo amejipatapata, ilikuwa TGWAN peke yake.
All right.
Sasa ikawa nikirudi mtaani wote wanataka connection, wanataka nini. Sasa mimi nikasema hii connection inabidi tupeane sisi kwa sisi. Kwa hiyo mimi nikawa wa organize. Mwanzoni tulianza wachache, ilikuwa haifiki hata dakika 10. Lakini kila nikiwa nimeenda nimerudi, watu wengine wanataka kujump in na mimi nikisikiza nakuta kabisa vipaji vimekuwa.
No.
Kwa hiyo nikawa nazichukua, lengo zaidi ilikuwa ni kupush hiyo harakati za Andakini, tunazipandisha YouTube na sehemu zingine watu wanaona.
All right. Ndio, kwa target yenu ilikuwa ni kupusha.
Zinasaidia hizo. Wanaondoka vijana.
Zimesaidia sana. Ye, kuna dogo mmoja anaitwa Owen Flow Killer anakuja kuja naye.
Yule maneno mnyama nani nani yule anawasupport?
B2K.
Huyo huyo.
B2K mnyama eti mwana na nani yule?
Anawasupport. Sina yeye ana represent kipande hicho.
Yule ni Iringa Makambako.
Asa yule Makambako pale pale na studio yake iko pale. Kwa hiyo alifungua studio, kwa hiyo nadhani sasa sisi tuko engo ingine. Yeye ilitakiwa support zaidi watu wa kuimba.
Hapana. Ma homeboy, sio kuimba tu.
Kwenye tagi za hapa na pale fresh, lakini kwenye engo yetu sisi tuliona kwenye hip hop sisi tumejikamilisha, tunaenda.
Kinyamwezi.
Sasa kama mnajitetea upande wa B2K mnyama, mna mwanenu kabisa Mike T Mnyalu. Ana support yote kwenu nyie?
Mike Tile si Iringa yule.
Mnyalu Iringa eh. Ila ukanda ule ule.
All over nazungumzia ukanda huo eh.
Lakini mabro ambao wana support, kuna bro Azma Mponda.
Lazima Mponda.
Azma huwa kila tukitoa na nani pia hata wale wote Tamaduni, Fit Q na watu wengine, yeah, wana
Ah. Wana share link.
Nimeona unashiriki pia kwenye zile masuala ya open mic na nini, masuala ya freestyle na issue kama hizo.
yeah, sure.
Zinakujenga vipi? Na kwa sababu sasa hivi imeonekana kama fashion, kila mtu tunataka kufanya ku rap to the same style, swag the same pia.
Yeah.
Kwako inakutofautisha vipi na inakujenga vipi pia?
Mimi nilikuwa nikifika open mic nilikuwa nashangaza kijiji chote. Kipindi nafika open mic watu walikuwa wanao hit, alikuwa jamaa anaitwa wa Kiafrika, pia alikuwepo Maarifa the Big Thinker.
All right.
Kwa hiyo mimi nilivyo jump in tu, wao pia wakaanza kushangazwa na mimi kwa sababu nilikuja na style ya kurap tofauti. Mimi nafanya tongue twist, nafanya rhyming na flow na pattern yangu imekaa kitofauti sana. Kwa hiyo walikuwa wananipa hiyo feedback ya moja kwa moja. Nadhani hiyo ndo ilisababisha hata wao wakanikumbatia, tukaanza kuondoka pamoja.
Sawa, kwenye tongue twister hapo. Wapo kadhaa na wafahamu kwa wale Rockers pia, Chief Rocker, Dauraka, Quick Rocker na wengine na Slim Sal na nini.
Sure. Sure.
Ni nani ambaye ukizungumzia upande wa tongue twister unasema hii ni noma sana kwa watu ambao tayari washatangulia na hawa sasa hivi, kizazi cha sasa hivi kwenye upande wa tongue twister?
Sasa hivi niko mimi, lakini ambao mimi naona ni noma kabisa kuna Slim Sal, Quick Laka noma.
Si ndio?
Yeah.
All right.
Nimekutana na stori zako unasema wewe ndo mbaya kuliko wote kwenye generation hii, hawakuwezi. Hawakuwezi kwa maana ipi? Wenzako wanashoot South Africa, wana magoma yanaiti, wana magoma wanafanya, wanasapotiwa pia na mabrother. Wewe unasema wewe ni mnoma kwenye engo ambayo mashabiki pia wanaweza kaja kupata kwenye comment wakawa wanakunanga. Wewe noma vipi? Unaweza kuwaeleza washikaji wanaokusikiliza sasa hivi unoma wako wewe umeuweka kwenye branches gani?
Aha, nimeelewa ulichokikoti. Nilikuwa somewhere wakaniuliza kuhusu kule kwetu. Mimi nikamwambia kwa kule kwetu after Jiz Mabovu, rest in peace, kwa sasa hivi ambaye ndo ana control the airwave ni mimi. Sasa watu walikuja chini pale, yeah, Southern Ireland yote, yeah.
Kwa Makambako sasa, sio Tanzania nzima. Southern Highland, all right?
Kwa kina msamiati kina nani umekalisha wale?
Kwa wale mimi najambisha, lakini ni mabrother.
Eh bana.
Ni mabrother
Ambao unawaheshimu, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Kwa hawakuwezi kwa fact za kwamba wewe unachana sana au hawakuwezi kwa fact ipi ambayo wewe uliamua kuiona kwamba kipande cha Southern Highland yote ile mimi nakalisha?
Usha.
Nilikuwa naongelea situation currently kwa maana ya mimi najaribu kufuatilia hata game inavyoenda, lakini kilichosababisha hiyo mizizi iwepo ni zile Makambako Cyphers.
Yes.
Nikijaribu kucheki hata watu wananiambia bro, mbona wananiita bro japokuwa wanajitafuta, lakini wengi wanasema mwanangu, mbona kama hawa watoto wote wanachana kama wewe? Ambia hiyo ndo maana inspiration, lakini siku wana wenyewe watakuja watajipata, watakuwa na toni yao, watachana kama wao.
Watachana kama wao.
Kwa hiyo mimi nilikaa kwenye hiyo engo na nikaona hiyo mizizi inaenda mpaka huko Njombe, Iringa, wote ukiwasikiza wote,
Si ndio? Wewe ukijiangalia kwa namna yako unahisi kwa nini Makambako wanaamini wewe umetoboa?
kwa sababu wananiona Dar es Salaam.
Kwa ukiwa Dar es Salaam tu tajiri.
Umemaliza.
Umemaliza.
Na we uko na hiyo imani kwamba ukiwa Dar es Salaam umetoboa?
Yeah, mi nilikuja Dar es Salaam ili nijitafute kimziki.
Na mimi swali langu ni hili. Wewe una hiyo imani kama walionayo wao kwamba wakimwona mtu da wanajua umetoboa?
Kwa maana ukishakuwa tu da ni shughuli imeisha.
Wewe uko na hiyo imani kwamba wewe sasa hivi umetoboa kwa sababu uko da?
Ndio. Na hiyo imani.
Kwamba utatoboa.
Alright, ila hujatoboa.
Ndio maana upo da.
Yeah. Huku ni sehemu ya kujitafuta na amna amna unaweza ukaondoka, na tunaamini tunaondoka.
Hivi ile picha kwenye profile picha yako ya Instagram ni wewe?
Ndio.
Uliipiga, ulichora?
Ile tulipiga picha mbili tukazifanyia art tu pale. Jicho moja linaangalia juu, lingine linaangalia chini. Ile ndo maana ya twisted guy who ain't normal.
Watu wamefananisha na Opsin pia.
Ndio maana ulinichanganya.
Opsin unamfuatilia pia?
Yeah.
Kwa nchini Marekani. Wamefananisha ile artwork na Opsin pia. Kuna inspiration yoyote kutoka kwake?
Yeah, lakini mimi nilifanya mwanzo nikaja nikakutana na Blaza Meki Kaloka akanambia naona attitude zako na the way una rhyme na una flow, mfuatilie na huyu mtu anaitwa Hobson. Kwa hiyo kutoka siku ile alivyoniambia Blaza Meki Kaloka, mimi nikaanza kufuatilia vizuri huyo Hobson ni nani, nikaona kabisa mimi na fit in. Yeah.
Kikubwa umejifunza kwa Hobson ni nini?
Creativity.
Upande gani wa uandishi, rapping style?
Upande wa uandishi, maana yule yuko deep sana kwenye uandishi, flows pamoja hata visual zake, akija na video unaona kweli yeah, anachoimba.
Goma linaitwaje mwanetu?
Bana.
Goma langu naitwa SMS to my mama.
SMS tu.
SMS to my mama.
Na good stories ambazo niko nazo pia ni kwamba hata bi mkubwa ana bless. Last time tulipiga story na mamake Country Wizzy, Mama Mandingo aka bless kabisa.
Ndio.
Imekuwa rahisi kiasi gani kumweka bi mkubwa pia kwenye issue zako, harakati za hip hop na nini, kwa sababu nimeona yupo karibu sana na kusupport.
Kilichotokea tu mimi nimezaliwa kule kule mwanzoni tu, mshua akakata, rest in peace.
Kwa hiyo nikaanza kukimbiza mitikasi na madha. Sasa ile hard time niliyokuwa namuona madha yuko nayo, mimi nikawa nataka nijue yeye anataka kitu gani. Mzazi anataka mtoto aone unafaulu darasani, unafanya nini. Kwa hiyo mimi nikasema ili nifanye na vitu vyangu vizuri, nichape huu upande wa kufaulu kwanza. Kwa hiyo nilivyokuwa nikipeleka ripoti vizuri, mimi huku pembeni kumbe nachepuka taratibu.
Ah, kusoma yani.
Kumbe maza naye akawa anaambiwa na hizo, mwanao bwana ukiachana na class fresh, lakini ana rap. Akasema huwa anaona, japo yeye hajui kama anajua. Baadaye ndo ikawa official.
Ndio.
Akakuruhusu.
Bana, tulisikiliza goma Professional saa hii lilie for the first time, SMS to my mom.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yo, moja ya kitu kizuri sana ni kuhakikisha kwamba mama yako anasikiliza kazi unayoifanya na anafurahia nayo.
Yeah.
What a blessing.
Tornado vibe,
Hello mama, iko this way mwanao, niko zangu mjini kati na wanga. Ninachokifanya huku mjini pia nime incorporate na pictures ambazo nimepiga na maza, kwa hiyo zina display mle fresh.
Alright.
Bana, noma sana.
Ulipompelekea bi mkubwa alisemaje? Like, yo mama, nimefanya kazi hii hapa, SMS to you, na wewe ndo inspiration na mimi kuandika hii kazi.
Mapokeo yale nini?
Alisemaje?
Alishukuru kwa sababu pia nilitarget tarehe 17 mwezi wa 8 ilikuwa ndo birthday yake. Kwa hiyo nikamuishi, nikamtumia na wimbo, nikamwambia na sister aende akamuonyeshe video, alishukuru sana.
Alright. Wonderful.
Yeah.
That's great bana.
Yeah.
Bana, kitu ambacho umejifunza ama darasani, nazungumzia elimu na nini, naambiwa bana wewe ni engineer. Engineer nini mzee wangu?
Exactly, mimi ni architect, sio engineer. Mimi ni
Ah, okay.
Ah, msanifu majengo,
Msanifu majengo na nini, yeah.
yeah, wasanifu majengo.
right?
Kwa Kiswahili fasaha, yeah.
Sasa bi mkubwa akiwa anaona zile tumevaa reflector nini tunakimbizana, anajua kila mtu, hata watu wote wa mtaani huko, engineer engineer hivyo.
Anakuita engineer.
Huwa wanaita engineer ile
Yeah.
Bana, miaka 4 sio mchezo eh?
Miaka 5.
na kiwanja changu
5 eh?
Yeah.
Yeah, architecture.
cha nitaomba ramani ya nyumba.
Haina shida, haina shida. Hilo limeisha.
Yeah.
Na ushatamani kufanya kazi na msanii gani wa hip hop na umeshaanza harakati za kumtafuta?
Yeah.
Nani?
Wapo wengi, lakini tukifanya kazi na Fid Q tashukuru sana, Young Lunya tashukuru sana, Conboy, wote hao mimi nawasikiza sana.
Alright.
Yeah, wapo ambao nimeaso nao sasa hivi wametoboa, wako wengi, na hao magoti
Kina nani hao? Ulohasonao wametoboa.
wote wakina Young Lunya, Maarifa the Big Thinker, kina Bando, kina nani tumekutana sana Vilingeni, kina Bosho Ninja, Bosho nishafanya naye, bado wengine.
Yeah.
Then pia kupitia hapa juzi kati nimeona interview ya dakika 10 za Dream Boy. Dream Boy
Yeah.
Zilikuwa noma sana zile dakika.
namkubali sana. Noma sana, noma.
Ulinitumia SMS nakumbuka.
Yeah.
Ilikuwa ni Dream Boy, I don't know, but huwa ukiwa unasikiliza wenzio wanafanya poa, mbali na kuwafurahia wanachokifanya, kitu gani hasa ambacho kinakujia akilini mwako kama funzo hivi la kuweza wewe kuweza kusustain kwenye game?
Cha kwanza nitaanza kutafakari ninachokiandika mimi huwaga ni kikali kama hichi. Kwa hiyo nitakaa kama ni tofauti nitaanza kuandika hata mistari mipya hapo hapo. Kwa hiyo yani huwa na kimuemue hicho yani.
Bana, tuko hapa, Professional DJ yuko hapa right now, lakini pia baadaye dakika fulani hivi zijazo tutakuja kuungana na Wakanda hapa mwanetu, dakika dondoo za michezo anazungumzia eh. Lakini pia TGWAN yuko hapa, unaweza kuwafahamisha pia ngoma yako inapatikana wapi kwenye platform zako, lakini pia mitandao yako ya kijamii wanakupataje mwanetu, kwa sababu support ni muhimu sana. Kila siku watu wanapiga story kwamba muziki wa hip hop una support, watu wako ndio wanakusikiliza sasa hivi.
Sure. Cha kwanza mimi ni shukuru East Africa Radio. Kitu kikubwa ambacho kimetokea pia, mimi tu nilikaa nikaanza kuwa DM, nilisumbua sana huko DM, nikamcheki Pure Magic, nikamcheki Fedi, nikamcheki Rich Msafi, cheki Blaza Muki, nikamcheki Grayson, yani nili team nzima, nikasema pale East Africa naingiaje pale, maana ilikuwa ni ndoto yangu kubwa.
Yeah, au ulinisumbua sana. Yeah.
Kwa hiyo mimi nishukuru kwanza East Africa na watangazaji wote wa kipindi cha Planet Bongo, DJ Dea bila kumsahau, wasikilizaji wote wazidi tu kutusupport kwa sababu toka huu mwaka umeanza nimeachia miradi mitatu ikiwepo Cypher ya 4, lakini leo ndo nimepata interview. Kwa hiyo wote wakapite huko wakasikize hizo ngoma zote. Mimi kwenye mitandao napatikana kama TGWAN, TGWAN au Togama Chanika, jina langu kabisa.
Yeah.
I don't know, Madea, tunaomba tena hiyo hapa SMS to my mama. Thank you for your time, brother.
Yeah. Shukrani sana.
tornado vibe.
Hello mama, iko this way mwanao, niko zangu mjini kati na wanga nizishika usiku mchana bila weekend, pia natamani nachofanya kwako kinge display, don't give a damn.